Bahati huyu Mama Samia Suluhu Hassan na wenzake wana hekima, wametumia hekima kubwa sana kuhakikisha nchi inazidi kuwa moja. Lakini sasa rais anaokoa jahazi, mwenzake alikuwa anamsaidia amefia madarakani, hana budi kwa mujibu wa katiba kusaidia nchi ivuke salama. Rais amejitahidi, mama wa watu, kapigania mambo ya corona yale, kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Hatumtendei haki Mheshimiwa Rais, hatuitendei haki nchi yetu, hatutendei haki usalama na utulivu wa taifa letu kabisa kabisa. Uwe waraka Uwe waraka ni mbaya sana. Haukufaa kuandika mazingira ya sasa, haukupaswa. Unaweza kuwa sawa, lakini huu si wakati wake. Kwa hiyo tuache serikali itoe maamuzi baada ya kusikia hofu za Watanzania, baada ya kusikiliza serikali iseme kama itaamua isitishe, haleluya. Yenyewe serikali itapima iende na mkataba, haleluya. Na sasa serikali siitose nchi yetu, isitose amani yetu na undugu wetu. Sio bwana. Serikali itajua, serikali ni ndugu zetu, ni wenzetu, baada ya rais wao. Lakini nyinyi mnaweza mkatupa na nyinyi mkatupa juu gizani, wewe mkapiga pale kanzu kali, wewe mkaita pale mashehe kama 50 60 na support hiyo mambo ya sera za rais. Msitaje Uislamu kama mbona wenzenu hawataji Uislamu, wanataja tu rais, na nyinyi mtaje rais. Na heshimu maamuzi ya rais wetu. Tuko na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Takbir, Allahu Akbar, takbir, Allahu Akbar. Bas.
Sasa ukisema siamini Rais Samia ana makusudi mabaya juu ya Tanzania, unamaanisha nini? Huamini wakati kuna mkataba wa ovyo, mkataba usiofaa, ameamrisha Makame Mbarawa, waziri wa uchukuzi, asaini huo mkataba. Ikiwa Rais Samia hana nia mbaya, amemwamrishaje Makame Mbarawa asaini mkataba mbovu kama vile? Na wananchi mnalalamika achukui hatua yoyote. Hana nia mbaya na Tanzania huyo. Kwa nini unamsafisha muovu bwana? Ongea waziwazi, acha kuwa chawa. Mimi naongea waziwazi. Mimi naamini Rais Samia ana nia mbaya na Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu haya ambayo anayafanya hayarekebishi na anazidi kusonga mbele bila kuyarekebisha haya. Kwa nini seme kuwa ana nia mbaya? Ana nia mbaya na Tanzania. Kwa nini unamsafisha? Mimi siamini kama Rais Samia ana nia mbaya na Tanzania. Mimi naamini Rais Samia ana nia mbaya na Tanzania. Kuwa na nia mbaya, nia inatafsiriwa kwa yale unayofanya. Ya. Haleluya watu wa Mungu na kwa ndugu zangu wa Islam. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siku ya leo naendeleza kufafanua yale ambayo Mzee Upako alikuwa ameongea kwenye waraka au kwenye hotuba yake ya kupingana na maskofu, lakini Mzee Upako alifanya makosa makubwa sana. Leo namwambia Mzee Upako, Mzee Upako, usimtetee Rais Samia kana kwamba ana nia njema juu ya Watanzania. Usimtetee Rais Samia kana kwamba ana nia njema juu ya Watanzania. Waraka wako au maneno yako yalikuwa yanaonekana ni kama unapinga udini, lakini kiujumla ulikuwa ni moja kati ya machawa makubwa wanaonyonya damu, sababu chawa huwa anakaa kwenye nguo ananyonya damu. Ulikuwa ni moja kati ya machawa makubwa, lakini pia ulikuwa ni moja kati ya mtu ambaye unajaribu kuingiza vijembe fulani vya kujaribu kuonyesha kwamba huu mkataba ni mzuri. Yaani wewe ulikuwa unajifanya kana kwamba haujui mkataba ni mzuri au mbaya, ila mle ndani kulikuwa kuna vijembe vinavyoonyesha mkataba ni mzuri na unamtetea rais kwa mkataba na kwa yote anayofanya. Sasa umeongea maeneo mengi na nakuta naona jitahidi, tukiongea unaongea, tukiongea unaongea. Sasa mimi nikwambie, sauti yetu ni sauti ya haki, ni sauti yenye utu na ubinadamu nyuma yake. Ndio maana nimekwambia mimi sitetei dini fulani. Nimeanza na haleluya watu wa Mungu, lakini huenda wengine hamuamini Biblia ambayo haleluya maana yake hamuijui. Nimewasalimia Waislamu, asalamu alaikum arahmatullahi wa barakatuh. Mimi siamini katika dini, wala siamini Uislamu ni dini mbaya, ila naamini katika haki, utu na wema.
Sasa mzee Upako, wewe wakati unakemea ule waraka wa maaskofu, kulikuwa kuna vijembe ulikuwa unavitupia kwa maaskofu na kwa Watanzania wote kusema huo waraka na huo mkataba, huo waraka ni mbaya, huo mkataba ni mzuri. Vijembe hivyo ni vipi? Vijembe hivyo ni vipi? Kijembe cha kwanza ulikuwa unasema siamini kama Samia ana mawazo mabaya, ana mawazo mabaya juu ya Watanzania au juu ya Tanzania. Siamini kama Rais Samia ana mawazo mabaya juu ya Tanzania au juu ya Watanzania. Jambo la kwanza kabisa ni kwamba serikali haiongozwi kwa imani. Walisema watu fulani, wasemaji fulani, hata kina Mwabukusi walisema serikali haiongozwi kwa imani, inaongozwa kwa sheria, taratibu na miongozo. Sasa ukisema siamini Rais Samia ana makusudi mabaya juu ya Tanzania, unamaanisha nini? Huamini wakati kuna mkataba wa ovyo, mkataba usiofaa, ameamrisha Makame Mbarawa, waziri wa uchukuzi, asaini huo mkataba. Ikiwa Rais Samia hana nia mbaya, amemwamrishaje Makame Mbarawa asaini mkataba mbovu kama vile, na wananchi mnalalamika achukui hatua yoyote? Hana nia mbaya na Tanzania huyo? Kwa nini unamsafisha muovu bwana? Ongea waziwazi, acha kuwa chawa. Mimi naongea waziwazi. Mimi naamini Rais Samia ana nia mbaya na Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu haya ambayo anayafanya hayarekebishi na anazidi kusonga mbele bila kuyarekebisha haya. Kwa nini seme kuwa ana nia mbaya? Ana nia mbaya na Tanzania. Kwa nini unamsafisha? Mi siamini kama Rais Samia ana nia mbaya na Tanzania. Mi naamini Rais Samia ana nia mbaya na Tanzania. Kuwa na nia mbaya, nia inatafsiriwa kwa yale unayofanya. Nia haitafsiriwi kwa mbwembwe na maelezo. Hakuna anayeweza kuivunja amani ya nchi. Amani ya nchi inavunjwa na nyie ambao wananchi mnalalamika, hamchukui hatua yoyote. Nyie ndio mnaovunja amani ya nchi. Nikimaliza kurekodi na rekodi clip, Rais Samia ndiye unayevunja amani ya nchi ya Tanzania na ndiye utakayeweza kupelekea damu zimwagike ndani ya Tanzania. Zimemwagika ikiwemo damu ya mdogo wangu Wokovu Mbarikiwa, na zitamwagika kwa sababu ya dhuluma unayofanya. Rais Samia ndiye utakayepelekea hata vita itawale Tanzania. Hii rangi nyeusi ya kwenye bendera inaweza ikawa rangi nyekundu baada ya kuwa watu au binadamu utawale Tanzania. Damu zinaweza zikamwagika Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu dhuluma inaendelea, haurekebishi dhuluma, unasikiliza maneno ya kina mzee wa upako. Siamini. Huamini nini sasa? Huamini nini mtu anafanya vibaya? Siamini kama ana nia mbaya na huamini nini? Mtu anaonekana nia yake kwa yale anayofanya. Nia njema au nia mbaya ya mtu inatambulika kwa yale anayofanya. Ikiwa Rais Samia umemwamrisha Makame Mbarawa, waziri wako, asaini mkataba mbovu namna hii ambao kila mwenyekiti mamu hawezi kuukubali, kwa nini tusikuseme wewe una nia mbaya na Tanzania? Kwa nini tusikuseme? Halafu unakodi watu kama kina mzee Upako, unawakodi waje kutetea. Siamini kama Rais Samia na hivyo. Mzee Upako, mimi nakuuliza, una utimamu kabisa? Kwa sababu mimi mzee Upako, mimi nikwambie, mimi ni kijana wa miaka 25. Ila Bwana amenijalia kujua wewe mzee Upako, sijajua Mungu aina gani unamtumikia wewe. Sijajua Mungu aina gani aliyekuacha. Sijui ndo akili za machawa, sijui ndo mmechanja chanjo imewadhuru. Sijajua huenda ndo mmechanja chanjo sasa inawaelekeza mwe kama mazombi wa kufuata kila aina ya upumbavu. Jambo la kwanza kabisa ambalo unamtetea Rais Samia, unasema siamini kama Rais Samia ana nia mbaya na Tanzania. Huamini kivipi? Huamini? Nia mbaya inaonekana kwa yale anayofanya mtu. Nia mbaya haionekani katika imani ya ulimwengu wa roho. Nia mbaya inaonekana katika yale anayofanya. Ikiwa Rais Samia amesaini mkataba wa hovyo usiofaa, maaskofu ametokea waziwazi, jamani, mkataba huu haufai. Hawajaongelea dini, wameongelea mkataba huu haufai. Mkataba huu venye haufai. Ikiwa umeongelea mkataba huu haufai, wewe unasema msimwataki Rais Samia, unajua mtie moyo mwanamke, unajua mimi siamini kama Rais Samia. Yani unakuwa chawa na uchawa wako unaonekana wazi wazi. Tumekuanika juani sasa uonekane.
Tumekuanika juani, mzee wa upako, uchawa wako onekane. Mimi nasema Rais Samia, kama hautaufuta huu mkataba au kurekebisha vipengele ambavyo vina makosa kwenye huu mkataba, wewe Rais Samia ndiye ambaye una nia mbaya juu ya Tanzania, wala sio sisi, wala sio sisi tunaokotoa mkataba. Ni wewe ambaye haurekebishi vipengele vibovu vya mkataba ndiye ambaye una nia mbaya juu ya Tanzania, wala sio sisi, sio sisi. Mimi siamini, siamini. Hapa tuangalie imani, tunaangalia unafanya nini, tunaangalia unayofanya tunayakubali au hatuyakubali. Sio imani. Mimi siamini kama Rais Samia, siamini. Haya, nimekwambia moja, nia ya mtu inatambulikana kwa yale anayofanya. Ikiwa haya ambayo Rais Samia anayafanya ndani ya Tanzania yatahatarisha rasilimali za Tanganyika. Tunaongea Tanganyika kwa sababu ni bandari za maziwa na bahari upande wa Tanganyika, sio Zanzibar. Ikiwa anayofanya yatahatarisha rasilimali za Tanganyika, inaweza kabisa ni nia mbaya. Nia mbaya ni nini? Nia mbaya ni yale ambayo mtu anafanya. Nia mbaya sio bwana mimi kwa imani. Nia mbaya ni yale ambayo mtu anafanya. Haya anayofanya Rais Samia, kuruhusu waziri asaini mkataba mbovu, hata kama alikuwa hajui, tumemwambia, tumeongea, tukiongea anakamata watu au anatuma sio polisi, anatuma watu wakawakamate watu wawapeleke jela, wawasingizie kesi ya uhaini. Haya ambayo anayafanya yanaonyesha wazi ana nia mbaya juu ya Tanzania. Mzee wa upako usimtetee, acha kuwa puppet na nabii wa uongo, kuhani wa uongo unayetabiri ili watawala waendelee kufanya mabaya. Usimtetee. Nasema ana nia mbaya juu ya Tanzania, usimtetee. Nia yake mbaya inaonekana kwa makubaliano anayoingia ili kuruhusu dhuluma iendelee ndani ya Tanzania. Jambo la pili, ni malalamiko mangapi ambayo Watanzania tumekuwa tukilalamika na hafanyii kazi? Malalamiko mangapi? Nasikia mahali fulani alionekana akiongea kwamba mawaziri, nendeni mkafanye kazi vizuri, wananchi wanawalalamikia sana, lakini mi mama nawaonea huruma kwa sababu familia zenu zitaishije? Hivi wewe rais, wewe uko kwa ajili ya kulinda familia za mawaziri au uko kwa ajili ya raia ndo tupate vitu vizuri? Una watu unaowasimamia wanafanya vibaya, badala ya kuwafukuza, badala ya kuwawajibisha, unasema kwamba raia wanawalalamikia, lakini mimi nawalea. Maana yake mama, kazi yako wewe ni kulea majizi, kazi yako ni kulea majizi, ni kulea mawaziri wanaopiga mwingi, wanaoiba nyingi, ndo kazi yako wewe. Ndio maana yake kwamba wananchi wanalalamikia, lakini mimi nawalea. Malalamiko mangapi ambayo wananchi tumelalamika na hajafanyia kazi? Vitu vingapi vimepanda bei Tanzania, tumelalamika, hajafanyia kazi, hajatoka waziwazi. Haya, hayo malalamiko yote tufanye tuyafute yasiwepo. Malalamiko yote ambayo vitu vimepanda bei tufanye tuyafute yasiweko. Turudi kwenye malalamiko yetu ya mkataba. Hivi ni Watanzania wangapi wamefafanua vipengele vibovu vya mkataba? Rais, umefanyia kazi gani? Kama hujafanyia kazi, kwa nini tusikusema una nia mbaya juu ya Tanzania? Kwa nini tusikusema una nia mbaya kama sio juu ya Tanzania? Kwa nini tusikusema una nia mbaya juu ya Tanganyika? Mnaotaja Tanganyika Tanganyika mnaleta ni kama ziwe nchi mbili, ni kama mnatenganisha nchi. Kwani naye kwa nini aliingia mkataba ambao unahusisha bandari za Tanganyika tu? Kwa nini asingeingia na mkataba unaohusisha na bandari za Zanzibar? Kwa nini aliingia mkataba huko? Lazima tuseme ana nia mbaya na Tanganyika. Mimi siamini kama Rais Samia. Usiseme uamini. Angalia yale anayofanya yanaonyesha ana nia mbaya au ana nia nzuri. Mkataba huu una mapungufu ya wazi, kwani watu tunavyolalamika hajibu chochote wala harekebishi chochote. Kama wewe ni rais, wewe ndo amiri jeshi mkuu mwenye sauti ya mwisho, yani mwenye ambaye ukiongea watu wanaweza wakafuata. Wakati wananchi wanalalamika, wanasheria kina Mwabukusi wanalalamika, akina Dr. Slaa wanalalamika, akina Mdude, akina Peter Madeleka wanalalamika kwa sababu ya mkataba. Raia mbalimbali wanavyolalamikia mkataba, We Rais Samia, mbona uongei lolote? Unaishia tu kutoka na kusema hakuna atakayevunja amani ya nchi. Rais Samia, mbona uongei chochote? Inaonyesha una nia mbaya juu ya Tanzania, una nia mbaya juu ya Tanganyika. Manake mkataba ambao sisi tunalalamikia, we kwako una faida, ndio maana uongei chochote. Kwa nini uongei chochote? Kwa vyote vile una faida huo mkataba. Kwa nini uongei chochote? Alimadam mkataba wenye mapungufu ya wazi ambayo Watanganyika wengi tunalalamika, lakini wewe Rais Samia hautoki wazi wazi kuongelea vibaya huo mkataba. Hautoki kuweka bayana uko upande upi, uko upande wa kusapoti au kupinga mkataba. Hiyo ni ishara kwamba wewe huo mkataba una manufaa kwako, una manufaa. Tuliona enzi za Magufuli alikuwa anatoka wazi wazi, haikuwa vitu vya kubahatisha. Magufuli hana nia mbaya. Alikuwa anatoka wazi wazi. Jamani, mikataba ambayo haina mbele wala nyuma tunaikataa ndani ya Tanzania. Alikuwa anatoka wazi wazi. Nani alikuwa muoni? Sasa nisome kidogo. Nisome kidogo katika Yeremia 23 mstari wa 15. Clip iliyopita nikusomea 14. Sasa hivi nasoma 15. Basi Bwana wa majeshi asema hivi, katika habari za manabii tazama, nitawalisha pakanga, nitawanyosha maji ya uchungu. Kwa kuwa kutoka kwa manabii hao wa Yerusalemu kukufuru kumeingia katika nchi. Kutoka kwa akina mzee wa upako kukufuru kumeingia ndani ya Tanzania. Kutoka kwa akina mzee wa upako kukufuru kumeingia ndani ya Tanzania. Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria, huwafundisha ubatili, hunena maono ya moyo wao wenyewe. Msisikilize maneno ya mzee wa upako. Nawaambia enyi watawala kina Samia, msisikilize maneno ya kina mzee wa upako. Tunakemea vipengele vibovu vya mkataba. Unasema udini, udini, udini. Hebu labda nikuulize swali jingine dogo, mzee wa upako, wakati naelekea kumaliza. Hivi kama wanavyosema dini isiingilie mambo ya mkataba. Dini kazi yake nini? Tukisema dini iwe ni Uislamu ni Kristo, dini kazi yake ni kuweka sawa mambo ambayo yako sawa. Ni kuwahubiri watu waache dhambi. Kuwahubiri watu waache dhambi. Huwa tunaenda mitaani kwa dhambi wanatenda walevi tu. Dhambi akifanya rais, akifanya Makame Mbarawa sio dhambi. Wakifanya walevi ndio dhambi. Dini kazi yake nini? Tunaongea wazi, yani my dear, mimi nikwambie mzee wa upako, acha kuwa chawa. Dini isiingilie hapa. Unajua mnaleta dini kazi yake nini? Unafikiri dini kazi yake ni upapeti? Dini kazi yake ni uchawa kama unaofanya wewe. Wa kusifia kila baya inayoendelea ndani ya nchi, wewe unasifia tu. Ndio kazi ya dini hiyo? Umesoma wapi ndio kazi ya dini hiyo? Dini kazi yake ni kuwajibisha watu wafanye vizuri. Dini kazi yake ni kuwaongoza watu, kuwafundisha njia za Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Njia za Mwenyezi Mungu haitaka tuenende vipi? Ndio kazi ya dini. Niishi hapo. Lakini mzee upako, mimi nikwambie, asali inakuharibia jina mzee upako. Inakuharibia jina. Hivi sasa hivi umeshachafua jina lako kwenye mioyo ya Watanzania wote. Umeshachafua jina lako. Ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani. Julikane, ninao uwezo wa kuchambua kila hoja, ninao uwezo. Hapa nimechambua chache na nitazidi kuchambua. Sababu na wewe mzee wa upako na kuona unajitahidi kuchambua uonekane kumtetea rais na kutetea utawala huu dhalimu. Tutakutokea nje ya lango, utaelewa. Utaelewa na utajua kwamba wema una nguvu kuliko uovu. Tutakutokea nje ya lango, na kama kuna bahasha ulipokea utazitapika. Ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani. Ni sauti ya simba ajifunzaye kubweka. Kisema, itengenezeni njia ya Bwana na nyosheni mapito yake. Kila bonde litainuliwa, kila kilima na vilima vitashushwa, na kila palipoparuzwa patasawazishwa, na kila mwenye mwili atauona utukufu wa Bwana. Heri kila mtu atakayefungwa, atakayeteswa, atakayeuawa katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika baada ya taabu zake, kwa maana Bwana yu karibu na kuja. Maranatha.